Uwepo na uwezo wa kupatikana kwa makao bora ni swala linalofikia rubaa za kitaifa idadi ya watu inapozidi kuongezeka nchini. Hata hivyo, ongezeko la haja ya makao pia imewavutia wawekezaji wasio waadilifu na ambao hushiriki ukiukaji wa kanuni za ujenzi.
Has been relatively hard. Using the term difficult, per se is not the best term to use, but this has been one year that has been very, very difficult in the sense of supply because of the high cost of living. There's always hope at the end of the tunnel that there will be a change moving forward, that the cost of production will be lower and we'll be able to resume business as it has been over the years.
Eutychus Muiruri, mshikadau katika sekta hiyo eneo la Kikuyu, anaibua kuwa mwaka 2022 haujakuwa rahisi kwa sekta hiyo, hasa kutokana na mfumuko wa bei ya maisha pamoja na mandhari ya kisiasa katika kipindi cha uchaguzi.
There is a lot of competition, stiff competition is there. Kenya is not majorly producing cement. So all our cement we have to import from wherever there is. So I would think that even as much as there is competition in the nation, we've also seen many companies come down because of being unable to fight in that tariff, because cement is like bread. You liken it to bread in terms of margin.
Kupanda kwa kasi kwa bei ya chuma na simiti ni kati ya sababu za wawekezaji kushiriki njia za mkato katika ujenzi au hata kuongeza idadi ya orofa bila kuzingatia uwezo wa msingi kumudu uzito.
Instance, the interviewer is the one that is the contractor, but now I'm the one who has given you the mandate and told you what to do. So this comes down to the selection of materials, selection of products, because there are some bars that are needed to raise a 6-story building, a 4-story building. And again, it goes back to, are we able to be accountable, not only even to the government, but to ourselves? If I'm constructing a residential home or commercial home, it has to be to the standard that there will be no falling. But it goes down to the ignorance of Kenyans, which will highly rebuke, but there is always hope to make a better tomorrow.
Aidha, nyumba kadhaa za orofa ziliporomoka mwaka huu katika kaunti ya Nairobi na Kiambu na kusababisha maafa, majeraha na hasara kubwa ya kifedha na kuibua haja ya kurunzi kuelekezewa sekta hiyo, mbali na haja ya kuimarisha sekta ya viwanda humu nchini ili kuweza kudhibiti ubora wa vifaa vya ujenzi na sekta nzima kwa makini, kwani vifaa vingi vya ujenzi kwa sasa hutoka nje ya nchi.
I would encourage one who wants to come into the construction is to just come in as a small person. Maybe you might come out as a big person based on how you be, the consistency, the discipline and the work ethic you bring into the field.
Hata hivyo, Bwana Eutychus ana mtazamo chanya kuhusu sekta hiyo ya ujenzi, akidokeza kuwa wito wa serikali kushirikiana na sekta ya kibinafsi ili kufanikisha ujenzi wa nyumba nafuu kwa Wakenya kama kati ya viashiria vya kubobea kwa sekta hiyo mwaka 2023.